Channel 10.
Kwingineko, wakati taifa likiadhimisha miaka 17 ya kifo cha Baba Taifa Mwalimu Julius Nyerere, Watanzania wametakiwa kuiga kwa matendo mfano mzuri uliofanywa na mwasisi huyo kwa kuheshimu misingi ya uzalendo ili kudumisha amani iliyopo, kwani kufanya hivyo kutasaidia taifa kusonga mbele. Mwanahabari wetu Ahmadi Nandonde anaarifu zaidi kutoka Butiama.
Hayo yamesemwa na kiongozi wa kanisa la Bikira Maria jimbo la Musoma parokia ya Butiama Padre Arastari Kibahati alipokuwa akizungumza katika ibada maalum ya kumwombea muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Nyerere ametumia vizuri nafasi aliyopewa na Mungu ili kujijenga kiroho katika maisha ya uchaji wa Mungu na kuwasaidia Watanzania tangu kupata uhuru na kulijenga vema taifa la Tanzania.
Naye waziri wa nishati na madini akizungumza kwa niaba ya serikali akawaasa baadhi ya viongozi wa siasa ambao wana tabia kung'ang'ania madaraka kuacha mara moja, kwani kufanya hivyo ni kukiuka mienendo ya muasisi huyo.
Mwalimu alikuwa mtu wa pekee sana. Ametufundisha namna nchi yetu kubaki na amani na kutotaka viongozi wanaong'ang'ania madaraka. Tumebaki sisi.
Nina hakika Baba wa Taifa angefurahi sana kama Jumuiya ya Afrika Mashariki tungekuwa tunatumia vile vile Kiswahili, kwa sababu Baba wa Taifa aliamini kuunganisha Afrika Mashariki. Baba wa Taifa aliamini kuunganisha bara la Afrika. Hivi majuzi mimi na mbunge mwenzangu kutoka Kenya tulipeleka hoja bungeni ya kuliomba bunge liridhie kupitisha azimio la kukitaka Kiswahili vile vile kiwe ni moja ya lugha rasmi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Akizungumza kwa niaba ya familia, mtoto wa Baba Taifa Bwana Makongoro Nyerere akazungumzia namna mataifa ya nje yanavyomkumbuka muasisi huyo.
Nimesafiri kwenda China mara mbili na Uturuki mara moja. Ninapofahamishwa kwamba mimi ni mtoto wa Mwalimu, basi heshima inayopata kisa mimi mtoto wake. Mwalimu juzi tu Kansela wa Ujerumani Merkel, kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri, amefungua jengo la Afrika linaitwa Julius Nyerere Peace and Security Building, limepewa jina lake. Wenzetu wa Rwanda na wenzetu wa Uganda wana siku ya Mwalimu Nyerere kila mwaka, na Rwanda huwa wanaisherehekea kwa mfululizo wa siku 8 mpaka kufikia tarehe hiyo.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Butiama.